Even is the kid mine?
Let me tell you the truth. Let me tell you the truth.
Is the kid mine?
Like, Lee is my boyfriend. I love him. So he's a Congolese guy. Finally, me, I can date you. By the way, you see what you have caused, right?
So you've just been passing time with me.
Yes, just know that God used you on my way so that I can be who I am today. Final. Thank you.
Asaseni wazito, mko finest. Si mtudunge ka subscription tu. Sisi tu ni content creators tu. We are just idling on the road, tukijichocha jichocha tu kidogo. Umeona sura kama hii?
Sijaiona. But najua eh?
Na nyinyi na unajua tu,
But najua venye nimeanza kuiona tutaendelea kuiona.
tafadhali mlione tu. Mi nawaomba tu, acha niwaonyeshe, sikuwe siwaonyeshi ni nini tunaongelea. Hata ndio tulikuwa tunajiseti hapa tu, mnapenda tu kusumbua watu barabarani. Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mimi sina mambo mengi, kazi yangu ni hii. Hadi madamu hujaona sura kama hii? Na mnajua nani jamani? Mnajua Khaligraph?
Pia hata simjui ni nani.
Ah, umjui? Kwani nyinyi mnajua nani Kenya ja?
Mimi najijua Dark Black, pia mimi ni content creator.
Oh, una create content aina gani?
Any.
Any tu. Unajua kunanga content creation mtu anafanya any.
Like sasa unajua hii hapo umespecialize ni reality na nini, but yangu huja specialize like na deal sijui na comedy na deal, I deal with anything that
Oh, anything that comes your way. Niache nikuonyeshe. Sikutarajia. Unatembeza mama unampeleka wapi sasa? Unaweza angalia tu. So ni ile mdogo mdogo tunapambana na hali yetu huku tukijibuild jibuild. Tunataka hata tufike 1 million subscribers, na tutafikaje kama mja subscribe jamani?
Sasa si we subscribe from now.
Tafadhali tu.
But sasa sina data sahi.
Data si issue.
Okay.
Issue hata ni kusubscribe tu. Enda kwa wifi. Chani wao. Kidogo tu dakika moja. Light yangu imeenda chini sana, nataka kuipeleka mbele. Nataka niweke ka darkness tu kidogo dakika moja. Oi. Ndo kutokula carrots inasumbua hivi. Nawawasha, msijali. Data niachie hiyo, nawawashia dakika moja tu. Watolee kitu fulani hapa. Mobile data, personal hotspot. Haya, enda tu kwa hotspot. Haya, angalia only me 14. Only me 14. Password, small letters.
Bado bado.
Oh, si iPhone hapa.
Oh, ni unajua mimi naangalia hiyo ni
So, si iPhone, only me 14.
only me 14. Password.
Imekubali. Small letters, acha nikuweke.
Namstrolisha tu huku huku.
Ndio hiyo password iko on. Confirm, mami, acha nikuweke. Acha niweke password. Enda tu kwa iPhone.
Ndio. Nakubali.
Kwa nini?
Inaitwaje? Enda kwa wifi.
Network. Nataka wifi.
Yeah, wifi.
Mm.
Sikutala Only Me 14. Umeipata vizuri?
Eh,
Naibonyeza tatua hata mamia iweke, ndio siku mmekosana hata kwa bedroom anaweza kwambia akienda na TV kwa bedroom, uko na yako kwa sitting room.
nimebonyeza.
Watu kosananga sasa, hamjai kosana nyinyi tangu mkuwe pamoja?
Shaikosana pia.
Hii ya si ile serious, si ya kulala bedroom na sitting
Nishalala sitting Mm.
room. Si hiyo ni mara ya kawaida. Na saa zingine mamia na kunyima kidogo anaenda. Umekaa for how long?
It's been 2 years.
2 years of suffering or of happiness?
Three.
Three. Oh, by the way, three. Nilikuwa nimesahau ya tukianza.
Mm.
Ah, ile sasa serious, si hizi za kukatiana bado. Only Me 14. And when you get time tafadhali, actually tulikuwa tunafanya close interview kama mna haraka sana. Maybe you just give me your opinion. Why is it that we were giving about story about deadbeat dads? Mlishaona kitu kama hii na trend? Deadbeat dads are so many siku hizi in this current. Could you be having a kid kwanza? Because I have to ask. Mko nayo ama hamna?
Oh,
Nyinyi sasa mko nayo ama hamna?
we have a kid.
Acha nikuulize, why is it that these young people saizi wanaogopa sana responsibilities?
Have one.
Unapata mtu anapatia dem ball anatoroka. Si mmeona hizo vitu na your friends, many people. Can you give two opinion about that? Niwache tu muende out nisiwasumbue sana. Hata niwatoe hata kwa barabara hapa, mnaweza kanyagwa na kitu. Dakika za haraka haraka tu tafadhali. Unaona, so long as mnapendi barabara, hii ndio barabara yangu pia. I do interviews hivi randomly.
Oh, una.
Na nasimamisha watu. Do you know my channel is more like inaitwaje? Family based. So when I see a man and a woman nawasumbua tu. You just give me opinion tu yako, opinion tu. Mami, mpano unafikiria familia saizi wanaume wanaogopa responsibility?
Yeah, wengi wanaogopa, wengi. So maybe after kuzalisha msichana wenyewe, anaona sasa mzigo imekuwa mingi. Maybe yeye alikuwa anampenda tu, maybe ya like kulala na yeye just for dating, kitu kama hiyo. So,
So kabla niulize boy child, be very honest. Siku ulimwambia uko pregnant, aliogopa kuogopa?
Hakuogopa. Sasa alikuwa anajua like
Sema tu kweli, hamtaachana.
hakuogopa, yeah, that is true. Mi ndo nilikuwa naogopa maybe anaweza ruka, but hakuogopa.
Ulipata ball after how many days, months, weeks in love?
No, nilipata ball kwa miaka when we started our relationship. So ili take time, just some years back. Mtoi sahii ako 1 year na miezi 8.
Na miezi 8. Haya, nikuulize mkubwa. What was your first reaction? As much as hutaki kuonyesha your wife uliogopa, every man who tense kwanza akiambiwa hiyo news, especially when you are not ile married fully. Kuna vile uliogopa?
At the beginning niliona niliogopa.
Then what was your reaction then? How did you pull it to ensure that everything is okay?
I just ensured nilikaa chini nikajifikiria, nikasema this is my kid, this is my blood, so siwezi taka mtoto wangu asuffer huku nje.
And how was it being mommy on his side size?
Yeah, it was not that bad. Nilisikia tu vizuri kwa sababu alikubali responsibility yake.
Wow.
So I was like, yeah, I'm safe.
Is it good in your life? Does he do his part?
Yeah, it's very nice. Yeah.
Do you support him?
Oh yes, umuulize tu anajua. Obviously.
Does she support you?
Yeah, actually we support each other.
What do you love about her very much? Yenye you can confidently tell before the camera.
I just love her simplicity. Hananga oh complicate, just love her the way she is.
Mami, two things you love about your guy so much.
Yes. Ni mengi but it's just simple.
I love his simplicity, his care, and
What can make you leave him forever in life one day?
maybe like the day we try to beat me, that day.
You don't love violent guy.
No, I don't like.
Has he ever laid his hands on you?
Never.
What can make you beat a woman one day? Jua kuna some men who beat women.
I don't tend to think that kuna siku nitalay a hand on a woman.
But what can make you leave her forever then?
Maybe cheating. Cheating is unforgivable to me.
You never cheat over your guy. But what can make you cheat over him one day?
No, me, I'm not sure that there's some cheats. I'm not sure. Maybe because we are human being, but I'm not sure because he gives me everything I want, so I'm not sure.
Na akianza kutokupatia things, will you cheat?
Yeah, it's depending because sababu me, I'm young lady, so he's supposed to take care of me fully.
Fully. Na kama bado unajua ladies mnapatia wanaume pressure.
Sa akinipea half, akinipea hiyo half, hiyo half ingine nitatoa wapi?
We want to assume. We want to be realistic tuone. The way I'm seeing hujafika 40 years. Hujafika 35 years, right?
Yeah.
Don't even tell me your exact age. But pia nashuku hujapita 30. Maybe umefika but hujapita. Saizi kupata kazi Kenya ni watu wako tu 40. Hao wengine we are just trying.
We are surviving.
We are surviving. If you put him target na uanze kumcompare na mzazi, na probably your parent could be close to 50s. Hawezi kukupatia everything you want. Okay, what can you want? Can you ask him to give you iPhone 15 Pro Max and you expect him to give you? Size.
Mm-hmm. Why not?
Atoe wapi? Bro, saizi hata ukipata pesa ya 15 Pro Max utainunua ama utanunua kitu ya maana?
Tuna focus kwa vitu za maana kwanza.
Si ndio? Now why would you leave him for that?
I'm not leaving, but he promised me that he's going to do everything for me.
Not immediately, right?
So yeah, not immediately, but isichukue pia muda sana.
Wewe inakaa.
Yeah, kwa sababu no.
Have you ever cheated on him? Are you sure?
Yeah.
In fact, juu hiyo story natamani tu kuangalia simu ni confirm. Are you sure this phone there is no one you are flirting with?
We are very clean. This couple is very clean.
Are you? Leta kama I want to see.
Hmm? Yangu ama yake?
Yake sana.
Oh.
Simu yangu.
Mm-hmm.
Kwa nini?
Are you sure you don't have someone else?
Kwani babe jamini?
Yeah, anajiamini, but my phone is my privacy. Only you and I can see my phone, so.
Na I want to see with him. Kama tu kasiri tunataka kuangalia if there is someone ama no one you are flirting with.
Bibi, si unachecking simu yangu.
Hajai check inbox. Maybe ana checking other things.
Na mbona hutaki tucheck sahi? Hatuwezi check sahi?
Si tukiwa home ulikuwa umecheck hiyo simu ama?
Good question. Ulicheck messages?
Nani alinipigia last time, si uliona? Ama huko angalia, si unaona hadi WhatsApp yangu.
I trust you, I know, but can we check now?
Can
For real? Really?
Really?
Sawa.
Si ni kucheck tu, si you are clean.
Go check.
But unajua hizi kwenye kwa hapa ama hujui?
Kuna vitu wewe huwezi jua, ni mimi tu naweza kuambia siri. Hata yake tutacheck kuwa ni siri.
But ni bwana, not even boyfriend, ni bwana yangu, so ana search every corner, WhatsApp, gallery, everything unajua.
Sasa hiyo ndio hata unafaa ucheck. Si maybe
Now I think
Ama iko na kitu
umedelete.
now you are confident, unajua there is nothing you are hiding. See, you just give the phone car, there's nothing you are hiding.
for real.
Am are you hiding something? Okay, are you hiding something?
No, I'm not hiding something, but you know my phone. So you want to show someone my phone, my privacy, our privacy, you want to muonyeshe kwa mtu mwingine.
Hatu check your private things nyinyi yenu. We are just looking at other things which are
Hiyo ni kama unitrust, ndio? Ndio.
So you don't trust me? Ni tuna check naye by the way.
kuweke tu password tuone tu. Kuona si dhambi. What is the worst that can happen? Ni kujua tu kweli. Kujua tu kweli. Kwanza na iPhone, I have to use iPhone skills. Kuna how we do these things. Huu ukiangalia utajua.
Nishapeana simu yako kwa mtu mwingine.
But I know there's nothing atapata. See, there's nothing. I know, I trust you. See, hakuna kitu anapata.
Oh, si nini.
Ama kuna, is there something you're hiding?
Hakuna, but you have checked my phone before we left the house. You always check my phone every time, every moment. And No, I'm not cheating.
Are you cheating? Why you mad akiona simu?
I'm not mad, but it's my privacy, it's my phone. It's like you are sharing my dress or my clothes to someone, or you are showing someone my privacy. That's not right.
Hivyo ndio unaonanga kwa nyumba. Oh my. Hmm?
But let me hope see. I know, najua hizo kwa ananicheat. Namjua.
Haiwezi kuwa na cheat, usijali.
I know her very well. In and out.
That's me, you don't know me. Because if you know me, you should not be with someone my phone.
Hmm?
Hmm? Mami, do you delete any messages?
I know. I'm not sure. Deleting the messages.
We're only mad when we find them out. Let me see much.
Are you done?
Naona kuna moja umeli.
Nimaliza.
Acha nimuulize tu swali moja. What's your English name?
Andrea.
Andre.
Andrea.
Sasa sio ni Andre hapa kwanza. What is this message kama namuonea? Ana chat na Angel alidelete. Ati hey Sid wanna see you. Bishtaka anamwambia. He claims he hasn't laid you for a while and he misses you lol.
What?
Bibi hiyo ni 6th April. Bibi yake anasema tell him this weekend he gonna have me all night. I miss his game too. You know I've been trying to develop something with Lee. Are you Lee?
I'm not Lee.
He's a serious man and supports my talent too. I want him to wife me, so I'm avoiding mixed reaction.
Kuwa na haraka kwenye tunaenda.
But it's okay, I can. How many times have you smashed with him so far? Ati come on, almost daily. I rest my case, imeenda, imeenda kabisa.
Really?
Sawa, take a rest. We shall catch up. I will tell him on Saturday.
Babe, what the fuck is this?
Ama si hizo.
Hmm?
No wonder you are afraid, si ndio?
What the fuck is this?
I'm not afraid, like, ni
Mambo
Hmm?
nini hiyo?
Who is Lee, by the way?
Huh?
Who is Lee?
Lee is Sid.
Si ni rafiki ya Angel.
Rafiki Angel, unajua hii conversation venye na flow, si ndio? What is this that you are trying to converse with
Ama
Tulikuwa tunaongea tu rafiki ya Angel, story zetu tu.
Angel? So who is Lee? Who is Lee?
Mimi ni rafiki ya Angel.
Who is Lee? Eh?
You are shouting.
I'm shouting because I want to know the truth. Who is Lee? Hmm?
Ni rafiki ya Angel. Si unajua Angel ni best yangu.
I know Angel, but who is Lee? Unajua dem tumetoana na yeye wapi? Hmm? Kuja hapa, unajua hata naweza kupigia hapa hivi. You know you unanipandisha hasira by the way.
Ayo.
Hmm? Nimeokota huyu dem alikuwa anafanya spa au.
Ayo.
Hmm? In fact she's a Congolese, Kiswahili unasikia akiongea sijui na Kizungu. I'm the one who has taught her. Hmm?
Sa umeanza kuexplain ya watu sasa, who am I?
No.
So hizi ni nini tunaona hapa hivi?
Si unajua
Kaiwa.
Ilikuwa
Angel na si rafiki yangu, ni rafiki ya Angel, si rafiki yangu. So you are embarrassing me in front of people, like for real.
sawa. Hizi vitu zote nimekufanyia from penye nimekutoa kutoka spa ukipata 200, they were treating it just like a trash.
Really?
Sa ndio umeanza kuona sijui oh Lee sijui nini nini.
Hello.
Hmm?
Ai. Sasa unaona kitu umetafuta hapa.
But it's the truth. Sasa hizi
Ulizidelete hapo.
Si mimi nilidelete, ni Angel ndo alidelete, si mimi.
But you knew it was there.
Na una chat na yeye.
Si Angel ni best yangu, anajua Angel ni best yangu.
Kwana
So kama
na huyo Lee in short tu simple question tu is Lee basi.
Who is Lee? Yeah.
nini
Mambo ya Angel hatukatai, who is Lee? Hmm? So hizi vitu zote umekuwa tu ukinikala sijui nini nini behind my back, umekuwa ukifanya mambo yako na Lee. Oh, unanipromise sijui nini marriage nini nini, then you are behind me. Hmm?
and what happened now that you know? Kwa sababu umeanza kuambia watu like ulinitoa kwa 200 umenileta.
Na si ni ukweli hii kung'ara yote. Unajua mimi ndo nimemfanya nimempeleka modeling ni nini, alikuwa sijui aje huyu nimemwokota sijui wapi.
But huwezi keep, yani hatuwezi enda kwa nyumba tuongelele hizi issue. Unafaa tuongee hapa in front of people, like in public. You want to embarrass me, like for real? Hmm?
For real you are the one who is embarrassing me. What about the story ya kina Lee imetokea wapi?
Wenye mna smash almost daily.
Hmm? Na hata si ati siku moja.
Wewe ndo umetafuta hii kitu.
Ah, na si ni ukweli, but ni ukweli.
Hebu unyamaze.
Na nimenyamaza
Wewe ndo umeanza
Is it not the
basi.
hii.
truth? Hmm?
Unyamaze. Sasa like fine, fine.
Fine, like fine, no?
Nini boyfriend yangu basi? What happened? Umechange nini? Nothing.
In fact, hata it's over between us. You don't
What do you mean? What do you mean it's over?
I so I mean it's over.
What do you mean? What, like how? How?
So how do we expect us to move on?
Haiwezi kuwa hivyo. Haiwezi
Like, can you explain who is Lee first of all?
kuwa hivyo. I've already explained to you. So I'm done. Let me tell you the truth.
Even is the kid mine?
Let me tell you the truth.
Is the kid mine?
Like, Lee is my boyfriend. I love him. So he's a Congolese guy. Finally, me, I can date you. By the way. You see what you have caused, right?
So you've just been passing time with me.
Yes, just know that God used you on my way so that I can be who I am today. Final. Thank you. Are you okay now? He's my boyfriend.
Who is this to you?
So what are we?
Maybe my sponsor anyway. Maybe my sponsor.
Is the kid mine?
I don't know. Maybe uende ufanye test, you should know if it's yours or not. But for me, thank you for everything. Now you have been proud. Like, unafaa waambie kila mtu that nilifanyia huyu msichana hivi, nilifanyia branda hivi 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 hivi. Know that everything has come out. So,
I'll just take your phone. It's over between us.
did you see what you have caused? Did you see?
You're the one fucking sijui how many people.
Did you see? Did you see? It was my secret.
Sasa hata nisije.
It was my secret. Sasa nitaendeleaje? Nitaendeleaje sasa?
Kwani si you have Lee, you have sijui some funny funny people there. You have so many people.
Hapana.
Hmm?
Unajua huyu mtu alikuwa ananifanyia nini sasa hii?
Ni mubabazi wako.
Samaki majenzi yule ndio. Sasa tulikuwa tunaenda tununue vitu zingine hapo sasa.
Enda mbeg basi.
Sasa ameenda. Wewe ndo umetafuta hii vitu zote hii. Mimi hata sijui nitafanyaje. Na ndio tulianza naye kitambo.
Mbeg. Do you love him for real?
Lakini hata kama hivyo sina mpenda tu.
Him or Lee, who is your favorite?
Ah,
Hmm?
huyu Lee ni mtu tu.
One is good in bed, one is good with money.
Na huyu ako poa kwa pesa.
Kwa pesa. Lee kwa bed.
Ah, huyu anatoa bila
Anatoa do.
anatoa. So umeharibu. Cheki hata hii phone alinibaia. Umeharibu bana.
Anakungoja, maybe baada ya jamii umemwacha. Enda mbeg.
Anaweza nisamea sasa. Lakini msikuange hivyo. Simu yangu ni yangu bana. Ah, hii ni kuharibu tu mambo shwari.
Mbeg tu. Takusikia.
Unajua naenda unaweza pata tu pesa yangu hapo kuja tu
Mlikuwa mnaenda kununua vitu za maana.
Ndio.